Mtazamaji wa Simamia TV, leo ilikuwa ni mechi kali kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting, na Ruvu Shooting walikuwa nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na Simba imeibuka na ushindi wa mabao 3-1, na magoli yao ya Simba yote yamefungwa kipindi cha kwanza, huku Ruvu Shooting bao la kufutia machozi wakipata kipindi cha pili. Lakini pembeni yangu niko na shabiki wa Simba ambaye ametoka kutazama mpira huu, mechi hii, lakini ameshuhudia timu yake ikipata ushindi mzuri. Tunataka kusikia maoni kutoka kwake, labda ana nini cha kuzungumza kutokana na mechi ya kwanza ya kocha Pablo, labda anaona kitu gani kimeongezeka tofauti na mwanzo. Bro, mambo vipi?
Bwana safi.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Livingstone Samuel aka Babu Ndevu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kabanga.
Kabanga.
Ndio.
Okay bro, nadhani umeshuhudia timu yako leo ikipata ushindi wa mabao 3. Labda kitu gani unachoona labda kimezidi kwenye timu yako tofauti na mwanzo ambapo mlikuwa mnasuasua kupata matokeo katika mechi tano za awali?
Hapana, sio kusuasua. Ni muda ulikuwa bado. Umeiona timu yenyewe ilivyokuwa. Muda ulikuwa ni bado. Umeona hata msimu uliopita tuliondoka hivi hivi kwa kusuasua. Tunakuja hivi hivi mdogo mdogo, lakini unaona ndo mwisho wa siku tunabeba ndoo.
Sawa, lakini katika timu ambayo imecheza leo takriban wachezaji wasiopungua wa 10 ni tuseme wale ambao walikuwepo awali mechi nani msimu uliopita, ambapo ukiondoa Chama na Miquissone ambao wapo na ingizo jipya ni Kibu Dennis, na leo timu imefanya vizuri. Labda unadhani kocha aliyopita katika mechi zilizopita zote, unadhani kikosi ndio alikuwa anakosea kukipanga ama kitu gani? Maana tumeona leo pia Erasto Nyoni ameingia kipindi cha pili, lakini vile vile Mkude ameanza kipindi cha kwanza na ameonyesha umahiri mkubwa pale katikati. Wewe unadhani kitu gani labda tofauti na kikosi ambacho kimeanzishwa leo na kilichopita?
Ya, kikosi ni kizuri. Of course pale katikati tulikuwa tunamiss nguvu ya Mkude. Umemwona Mkude amefanya kazi kubwa pale katikati. Unaona? Na pale wangepigwa nyingi, sema pembeni yake hatujawa na Bwalia. Kwa hiyo kikosi kilikuwa vizuri. Na kocha aliyopita si kwamba alikuwa anakosea kupanga kikosi. Alikuwa anapanga kikosi vizuri, unaona? Na unavyosema kwamba kuondoka kwa Miquissone na Chama kuna kitu kimeathiri, hapana. Ni kikosi tu kilikuwa hakijazoeana. Lakini umeona mchango mkubwa wa Ousmane Sakho baada ya kuwa ameingia, unaona? Timu iko vizuri na alichokuwa anakifanya Gomez, unaona alikuwa anamchezesha mshambuliaji mmoja. Lakini leo unaona huyu alokuja anaweka washambuliaji wawili. Kitu ambacho ana njaa ya magoli, na sisi wana Simba tuna njaa ya magoli. Ambapo unaona tutakuja kupiga magoli mengi mengi, sio wale wanaopiga goli moja moja.
Unamzungumziaje leo Bernard Morrison? Maana ameonekana anacheza vizuri zaidi tofauti na mechi zilizopita.
Morrison ni mchezaji mzuri. Morrison ni mchezaji mzuri, unaona mchango wake ni mkubwa, akishika mpira ana akili, anacheza na akili. Japokuwa unaona leo refa amemfanyia kitu mbaya, kitu ambacho kilitaka kumtoa mchezoni, lakini alikaza baada ya kukaza. Alafu kitu kingine Morrison bado anawazawaza kesi. Akisha kufanya vizuri tu utasikia na kesho wanaenda FIFA wale wenzetu.
Wana kina nani hao?
Wale wenzetu wale wanaojiita sijui Utopolo. Unaona? Kesho wanaenda FIFA. Kwa hiyo akisha kuona Morrison ka perform vizuri, wanakimbia FIFA. Kitu ambacho hakitawasaidia kitu. Wangekaa wakatulia wakacheza mpira wakaacha kubwaza mchezaji mmoja.
Una nini cha kuambia labda mashabiki wa Simba ambao awali walikuwa kidogo kama wananyongea nyongea?
Cha kuambia Simba tunakuja hivyo hivyo. Simba tunanyatia. Tukitaka kumkamata mnyama tunanyatia nyatia. Kwa hiyo ndio spidi yetu Simba.
Shukrani sana.
Kwa hiyo nawaambia wasikate tamaa. Tunabeba tena raundi ya 5.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Poa, mtazamaji wa Simamia TV, nadhani tulikuwa tunaongea na Blow hapa, na ni shabiki wa Simba na amezungumza vitu vingi. Lakini pembeni yangu hapa niko na shabiki wa Yanga, nadhani hata jezi inajionyesha kabisa. Nadhani labda yeye kama mtani anazungumziaje mchezo wa leo watani wake wa jadi ambao leo wamepata ushindi wa goli 3. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu.
Ni mkazi wa wapi?
Wa hapa hapa Kabanga.
Okay bro, nadhani mchezo umeushuhudia mwenyewe dakika 90. Labda unazungumziaje timu ya Simba kwa sasa?
Simba wajipange, Simba hawajakaa vizuri. Japo walitangulia kwa magoli 3, lakini bado kabisa bado wajipange, hawajakaa vizuri maana wameosha mchezo kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili wakapwaya. Kitendo ambacho kitaka kuruhusu magoli kurudishwa. Kwa hiyo Simba bado hawajakaa vizuri, wajipange, wakae vizuri.
Sawa, kesho una kibarua cha kucheza kati ya timu yako Yanga na Namungo. Labda una kitu gani cha kuzungumza hususan Yanga ikiwa inamkosa Khalid Aucho ambaye ameumia?
Kwa Yanga hatuna mashaka, tukitoa mtu tunaweka mtu. Yaani pira diko diko, tunapiga pasi mwanzo mwisho. Kwa hiyo hatuna shaka, akikosa mmoja wengine wapo. Kwa hiyo Yanga tuko vizuri. Kesho wala hatuna shaka, yani si ni kupiga pira diko diko mwanzo mpaka mwisho.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Nadhani mtazamaji wa Simamia TV, hao walikuwa ni baadhi ya mashabiki, lakini kuna wengi naona, lakini kuna dogo pia hapa amevalia jezi ya Simba, labda anaweza kidogo akazungumza. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amon.
Wewe unaipenda Simba?
Yaani naipenda sana.
Umeangalia mpira leo?
Ndio.
Unazungumziaje labda timu yako leo?
Mwanzoni sisi yani Simba ilikuwa imeshaanza kurudi chini, ila sasa hivi tunaona tumeshaanza kupanda juu sababu tumeshapata kocha mzuri, kwa hiyo sasa hivi mambo yako fresh.
Sasa hivi mambo yapo fresh.
Ndio.
Mchezaji gani labda amekuvutia leo katika mchezo wa leo?
MK14 Meddie Kagere.
Meddie Kagere.
Yes.
Unaitwa nani unasema?
Amon.
Poa poa. Bwana mtazamaji, nadhani hao ni baadhi ya mashabiki ambao leo wamezungumzia mchezo kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting na Simba ilipata ushindi wa mabao 3-1. Nadhani tukutane hapo kesho ambapo Namungo atakuwa na kibarua dhidi ya Yanga na tutajua matokeo yatakuwaje.